Ukisha kuandikishwa kwa mpiga kura, ukitaka kitambulisho ni wewe mwenyewe tu, lakini uso wako ndio utakuwa kitambulisho. Utakwenda pale bwana, utatoa macho, utaambiwa ndiye huyu, huyu ndiye Salha, huyu ndiye Zainabu, huyu ndiye Mayasa, huyu ndiye. Kidole chako ndio itakuwa kitambulisho chako, na haya yanawezekana. Na tukitaka upate kitambulisho utaletewa nyumbani. Hiyo ni ahadi yetu sisi, kazi yetu kuwahudumia. Tumeelewana? Tunakwenda kuunda serikali ya kuwahudumia watu. Wazungu wanasema facilitative, sio serikali ya kwamba wewe ukiweka sinia, ukiweka kimeza, ukiweka. Na ndio maana ndugu zangu nawaambia jamani, katika mambo yetu yote tuanze kuhakikisha tunapata madiwani wazuri, kwa sababu tunaanza kwenda kwenye msingi wa masheha kuwatazama, sio leo wanatumika kuhujumu nchi yao. Tunachosema tuwe na madiwani, tuunde serikali za mitaa nzuri, lakini la msingi ni lipi? Tunakwenda kuhakikisha tunaunda serikali ya kuwatumikia. Tunakwenda kutengeneza serikali, na sisi miaka 4 inatutosha kutengeneza mifumo serikali na nchi hii ikanyooka. Halafu tukawaachia vijana wetu, tukawasimamia wakashindana kwa hoja katika nchi yao, wasishindane kwa ghilba, wasishindane kwa kuibiana. Atakayepata serikali, atakayepata uongozi, awe kapata uongozi kwa sababu wenzake wameshawishika na uwezo wake, wameshawishika na utashi wake wa kuwatumikia. Hao ndio vijana ambao tunataka. Jamani vijana, hilo ndio tunalolitaka. Hatuwezi kuwaachia nchi hii, hatuwezi kuwarithisha nchi hii ya ovyo ovyo kama ilivyo. Hatuwezi kuwarithisha serikali ya ovyo kama ilivyo. Hatuwezi kuwarithisha nchi shaghala baghala kama ilivyo. Mtapigana, mtauana. Tuna dhamana, tuna wajibu, na wajibu huo, dhamana hiyo tutakwenda kuitekeleza inshallah. Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tuwatengeneze nini nchi yenu vijana, jiandaeni 2030. Na waambieni wenzenu wa vyama vingine kama wana hamu ya kushindana kweli, tusije kushindana mpira wa kigunya. Wagunya Walamu na Wapete walikwenda kwenye mechi. Siku ya kwanza wakashinda Walamu 1-0. Wale Wapete wakawaambia, ngojeni tutakuja kulipiza kisasi sie, tutakuja tena. Na kweli siku ya pili baada ya muda wakaenda tena kweli wakacheza mpira. Ilipofika dakika 20 hao Wapete kweli wakafunga goli moja. Baada ya kufunga goli wakautia kwa pani, mbona mnatoka mpira haujesha? Sisi tulisema, kwani tuliwaambia hili tulofunga si goli, ni goli. Kwani nyewe mlitufunga mangapi? Mlitufunga mawili, goli moja. Sasa na sisi tuwafunga moja. Sasa tusubiri tuwafunge mangapi? Dakika 20 mpira wakati ya kwa pani wakaondoka. Hadaa hizo sizo tutakazoachia nchi hii. Hii ni hadaa tunakwenda kuikomesha inshallah Oktoba 29 mwaka huu. Au vipi? Tunakwenda kukomesha nini? Hadaa. Kwa hivyo uchaguzi huu tarehe 29 Oktoba, ndugu zangu, ni uchaguzi tunakwenda kutafuta nini? La kwanza, Haki za nchi mnazitaka hamzitaki? La kwanza nini? Haki za nchi. La pili, ndugu zangu, tunakwenda kuirudisha nchi hii kwenu. Mnataka hamtaki? Mtawaambia na wengine, hili halina chama, ni nchi kuirudisha kwenu. La tatu, tunakwenda kuwarudishia heshima serikali itakayowatumikia, sio serikali ya kununua punda ukapandwa na punda. Tunakwenda kuanzisha serikali ya kuwatumikia. Serikali ya kufanya nini? Ya kuwatumikia. Ndugu zangu, muishi kama binadamu na tuje tuwakabidhi mwisho nchi ambayo mtakwenda kushindana vijana kwenye nchi yenu, mtashindana kwa hoja, kwa misingi iliyonyooka. Atakayechaguliwa mtasema huyu kweli tumempenda wenyewe, tumemtaka wenyewe, mtamheshimu, au sivyo? Hayo ndugu zangu ndio mnayataka hamyataki hayo? Sasa kama mnayataka, niwaombe jambo moja, niwaombe kura zenu, niwaombe kura. Jamani, kura zenu nitazipata sizipati? Mtanipa hamnipi? Kura zenu naziomba. Sasa ili tufanye kazi vizuri, kawaambieni na wenzenu, hizi si kura za chama, hizi kura za nchi. Mpeni Omo kura kawatengenezee nchi. Mtakwenda kuambia, hamtakwenda kuambia? Waambieni kura kwa nani? Kura kwa nani? Akafanye nini? Akanyoshe nchi. Lakini ili kazi yangu iwe rahisi, nipate majembe ya kufanya kazi, naomba pia kura kwa madiwani wetu wote, tupate serikali za mitaa, halmashauri na manispaa zitakazowatumikia badala ya kuwapiga bakora na kuchukua meza zenu na kuwaibia vitu vyenu. Kura kwa nani? Kwa madiwani. Kura kwa Omo, kura kwa madiwani wetu, kura kwa wajumbe wa baraza la wawakilishi, ndio watakaosaidia kwanza kutetea hoja zenu, lakini pia kuunda serikali. Na pia wabunge wetu mkawapigie kura wabunge wetu ili wakanisaidie kazi ya kudai haki zetu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Jamani wabunge, mtawapa? Mtakwenda kuwaombea na kura? Jamani, ahadi ni deni. Mimi ninachukua ahadi hiyo, na nyie kwanza mtangulie kutimiza ahadi yenu. Tunakubaliana jamaa, tunasaini mkataba leo, tunasaini mkataba, au sio? Wa kura zenu na mimi ahadi ya kwenda kuwatumikia. Tunakubaliana. Mimi nawashukuru sana. Inshallah tutaendelea kuonana, tuyafafanue na mengine. Asanteni sana na.